Mambo vipi mwana BIN K TV Online, natumaini wewe ni mzima wa afya kabisa na karibu tena kwenye BIN K TV Online. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kufika hapa kwenye BIN K TV Online, ni kuombe tu subscribe na uwe rafiki wetu wa karibu kabisa. Pia ukifika kwenye channel yetu ya YouTube, sehemu ambayo kumeandikwa thank, unaweza pia kutoa msaada wako kupitia hapo ambapo pameandikwa thank you. Kwa hiyo unaweza ukakliki pale na utaona different amount, alafu unaweza kutusaidia pia kile ambacho unaweza ukatusaidia na Mungu atakubariki. Leo nataka nizungumzie kitu ambacho nimefanya research watu ambao kwa jamii ya China. Wa China bwana, nahisi hiki kitakuwa ni kigeni kwa wa China. Huwa hawanywi maji ya baridi. Wa China huwa wanakunywa maji ya joto, na tutajua sababu gani kwa nini wanywe maji ya joto. Tutajua sababu nyingi ambazo nimefanya research jua kwa nini wanakunywa maji ya moto na wasinywe maji ya baridi. Research ambayo nimefanya, swali ya kwanza unaweza ukajiuliza kwa nini wa China wanywe maji ya moto, wanywe maji ya moto kila wakati? Nchini China maji ya moto sio kinywaji tu. Maji ya moto ni kama dawa. Maji ya moto kama dawa China. Wanaamini maji ya moto ni dawa ya asili ya Kichina. Pia wanafundisha kwamba maji ya moto husaidia mwili wako kwa njia nyingi. Inaweza kusaidia kuboresha mzunguko wako wa damu. Maji ya moto yanaweza kusaidia kuboresha mzunguko wako wa damu, hata kusaidia toa ama kuondoa sumu mwilini. Kwa hiyo unajua kwamba maji ya moto yana muhimu pia na yana faida kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo wa China waligundua kitu fulani, kwa nini tunywe maji ya baridi na tusinywe maji ya joto? Kwa hiyo maji ya moto yanasaidia mzunguko wako wa damu, pia yanaondoa sumu mwilini. Sasa tunataka kujua kwa nini, yani kusudi gani ama kusudi gani ya kunywa maji ya moto, yani kusudi lao la kunywa maji ya moto ni nini? Faida ya kunywa maji ya moto ni pamoja na kuongeza unyevu, kusaidia usagaji chakula. Pia maji ya moto yanakusaidia usagaji wa chakula mwilini mwako, kukuza utulivu wa kuboresha mzunguko. Kwa hiyo inasaidia kuboresha mzunguko, utulivu na mzunguko. Inaweza pia kusaidia kupunguza msongamano, kutuliza misuli na kusaidia afya na kustawili kwa ujumla. Kwa nini watu kunywa maji ya joto? Sasa unaweza kujiuliza kwa nini wao wanywe tu maji ya joto na sio maji ya baridi. Kwa hiyo nahisi faida hizo unazipata kupitia hapa BIN K TV Online. Kwa nini wa China huepuka maji ya baridi? Kwa nini wa China huepuka maji ya baridi? Labda unaweza kusema ama unaweza kuwa na vitu ambavyo unaanza kufikiria kwa nini wanaepuka maji ya baridi. Kwa kuwa maji ya baridi huchukuliwa kuwa kipengele cha bakteria. Matokeo yake maji ya baridi pia yataharibu joto la tumbo. Kwa hiyo maji ya baridi pia matokeo yake huwa yanaharibu pia joto la tumbo. Kwa hiyo nahisi hapo unaanza kupata, na naamini utakaposikiliza hii video yote utajua kwamba kuna muhimu wa kunywa maji ya joto. Na kama utaweza kunywa every single day, unaweza ukanywa pia mara moja kwa wiki, baadaye ukaenda mara pili kwa wiki, mara tatu, mpaka ukawa unakunywa siku 7 za wiki. Pia kusababisha kuunda joto zaidi ili kudumisha usawa. Hayo ni maji ya joto. Joto zaidi ili kudumisha usawa. Na mara ngapi wa China hunywa maji ya moto? Unaweza kujiuliza ni mara ngapi kwa siku huwa wanakunywa maji ya joto. Ni jambo la kawaida nchini China watu kunywa maji ya joto pamoja na milo ya hata kabla ya kulala ili kupata manufaa ya kiafya. Kitendo hiki kimejikita sana katika utamaduni wa China na mara nyingi huchukuliwa kuwa sehemu ya dawa za jadi za China. Kwa hiyo huwa wanachukua pia ni kama dawa ya jadi ya Kichina. Je, watu wa China huoga kila siku? Unaweza pia kujiuliza wao huwa wanaoga kila siku. Lakini China, mchini China baridi ni sumu ya watu. Wanaripoti kuoga Mara mbili tu kwa wiki. Wow, kumbe wa China huwa wanaoga tu mara pili kwa wiki. Kwa hiyo wanaamini kwamba baridi ni sumu, kwa hiyo wanaripotiwa kuoga tu mara pili kwa wiki. Nchini Marekani huoga kila siku. Sisi ambao tunaishi hapa Marekani huwa tunaoga kila siku, sisi hatujali iwe ni baridi ya haje, sisi tunaoga. Sijui wewe ambapo unaishi maeneo mengine huwa unaoga mara ngapi kwa wiki? Wa China wanakushauri kwamba uoge mara pili kwa wiki. Sisi hapa tunaoga kila wakati, kila siku. Kwa hiyo wanakushauri unapaswa kufikiria kuoga, unapaswa kufikiria jinsi unavyooga mara nyingi. Unatakiwa kupunguza kuoga mara pili kwa wiki, ama utaendelea kuoga kila uitwapo leo. Lakini sasa wao hawaendi kazini, hawafanyi kazi za uchafu, sasa inakuweje sasa? Ha? Wao wana believe ni kuoga tu mara moja kwa mara pili kwa wiki. So na pia maji ya baridi huwa yanaleta madonda ya koo. Mimi naweza nawapongeza sana, na labda ili linaweza kuwa ni zoezi kwa watu wengine kunywa maji ya joto. Kama utakunywa ya moto unakuja yale ambayo ni ya joto kidogo, ili yakusaidia kuweka mwili kuwa vizuri na tumbo yako kuwa vizuri, na pia kuondoa sumu mwilini. Is most important. That's most important. So nikushauri mwana BIN K TV Online, anza kunywa maji ya joto ili yakusaidia kuondoa sumu mwilini, na ukifurahiwa basi huwa unaoga mara pili kwa wiki. So thank you so much ambaye ameweza kututazama hapa na anaendelea kutazama tunapo drop video hapa kwenye BIN K TV Online. Na nikukumbushe tu unaweza kwenda pale kwenye channel yetu, kuna sehemu imeandikwa thank you, na unaweza kututolea zawadi yoyote ambayo unaweza ukafurahiwa, amount yoyote ama pesa yoyote ambayo unaweza ukafurahia. Unaweza kutuletea hata senti, hata dala, hata dala 10 mpaka 14. Mungu anaweza kubariki sana kwa sababu ya kuendeleza BIN K TV Online. Tukutane wakati mwingine.